Ghorofa zimejengwa, kwa hivyo ni ngeli ya i, z. Neno ua ni kitawe. Wanafunzi, mnajua kitawe ni nini? Kitawe ni neno ambalo lina maana zaidi ya mbili. Maana ya kwanza ya ua wazungu wanaita flower, na kuna maana nyingine ya ua, fence. Kwa hivyo lazima uweze kubaini ua unazungumzia ua gani. Kama ni flower katika wingi ni maua, na kama ni fence katika wingi ni nyua. Kwa hivyo tunapotaja ua linapendeza, maua yanapendeza. Katika flower tutakuwa tunarejelea ngeli ya li, li, ya. Na tunapotaja fence, ua umejengwa, nyua zimejengwa, ngeli ya u, uzi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kubaini umoja na wingi katika kila neno ili aweze kutambua viambishi ngeli ambavyo vinajitokeza katika kifungu tenzi. Swali la pili, someni. Andika.
Andika wingi wa sentensi.
Aha, wingi wa sentensi. Na hapa kuna mitego ambayo utapata mtahini anamtega mwanafunzi kwayo anapotahini swali la umoja na wingi. Mara nyingi utapata wakitahini maswali katika umoja na wingi, maneno ambayo yanachukua ma katika wingi. Mfano watu na kazi zao ama wafanyakazi mbalimbali. Kama sogora hapa, hili neno katika wingi huchukua masogora. Masogora. Kwa hivyo Sogora alicheza ngoma jukwani akashangiliwa, wingi utakuwa Sogora ni fundi wa kucheza ngoma, ni mtu ambaye anajua kucheza ngoma, anaitwa Sogora. Kwa hivyo wingi utakuwa
Masogora
walicheza ngoma, wingi inasalia ngoma, eh? Masogora walicheza ngoma jukwani, majukwani. Masogora walicheza ngoma majukwani wakashangiliwa, si ndio? Aha, swali la ba, soma. Soma swali la ba.
Kikapu changu kime
Raruka, eh? Wingi utakuwa vikapu. Aha, angu.
Vyangu.
Kuna vivumishi vimilikishi ambavyo katika nafsi ya kwanza huwa angu na wingi wake ni etu. Kivumishi kimilikishi katika nafsi ya pili ni ako, wingi enu, si ndio? Eh? Kivumishi kimilikishi katika nafsi ya tatu ake, wingi ao. Na kuna wimbo napenda kufundisha wanafunzi wangu ili wakumbuke vivumishi vimilikishi jinsi vinabadilika katika umoja na wingi. Mnataka kujua wimbo huo? Aha. Angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vivumishi vimilikishi. Kwa hiyo huo wimbo utamfaa mwanafunzi kukumbuka vivumishi vimilikishi katika umoja na wingi. Tuko pamoja? Kwa hivyo hapa tutasema vikapu angu, tumesema inakuwa etu. Vikapu vyetu vimeraruka. Tuko pamoja? Hapa sasa ndo kuna kizungumkuti. Watu wengi sana wanapenda kukosea hapa, hata katika mazungumzo. Utawasikia watu wakisema ati wamama wameenda sokoni, wababa. Utakuwa unakosea sana. Wingi wa mama ni akina mama. Wengine pia husema kina mama, yote ni sawa. Kina mama, aha, walinichezea gita inakuwa magitaa. Nimesema kwamba mitego mingi ya mtahini katika umoja na wingi huwa wanatahini maneno ambayo yanachukua muundo wa ma katika wingi. Kwa hivyo ukumbuke wingi wa gitaa ni magitaa na ni ngeli ya li, li, ya. Gitaa limechezwa vizuri, magitaa yamechezwa vizuri. Kwa hivyo akina mama walicheza magitaa vizuri. Swali la tatu, tegua vitendawili.
Na nimkumbushe tu mwanafunzi, mbinu rahisi ya kutengua vitendawili ni kufananisha, kulinganisha na kuhusisha vitu katika mazingira yetu. Ukipatiwa neno, mfano wa kitendawili cha kwanza hapa, nikiita anaitika, nikiita anaita, nikiita anaita. Ni kitu gani katika mazingira yetu kinatoa sauti ya pili baada ya kutajwa sauti ya kwanza? Utawasikia wakisema mwangwi. Hmm? Mwangwi ni kitu gani? Kwa kizungu wanaita echoes. Mwangwi, eh? Ukisema ah, unasikia kuna sauti ya pili upande mwingine inarudia kitu ambacho umesema. Alafu cha ama swali la pili la kitendawili hapa, mwanangu analilia mwituni. Mwanangu analilia mwituni. Aha. Ni nani katika mazingira yetu ni kitu kipi huwa kinatoa sauti kule mwituni, sauti kama ya kulialia? Unapata ni shoka, si ndio? Umewahi kutembea kwenye mwitu na unapata kuna mkataji wa miti anatumia shoka kukata na kutema kuni. Kutema kuni ni kule kukata kuni. Utasikia akipasua ta, hiyo sauti inarudia na kuita. Kwa hiyo kule ni kule kutema kuni kwa shoka, tutasema kwamba mwanangu analilia mwituni. Swali la nne, andika vinyume vya vitendo hivi. Mara nyingi wanafunzi wanafaa kujua katika shule za msingi tunafundisha vinyume katika aina mbili za maneno. Kuna vinyume vya vitenzi ama vitendo na kuna vinyume vya jinsia ama.